Hii ni Data Sports, no bla bla. Karibu mwanamichezo mwenzetu, tuwe sako kwa bako mpaka pale tutakaposema ya kwamba tumefika tamati kwenye studio hizi za Data Sports. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, lakini mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa ajili ya kusafirisha mizigo kwa usalama wa hali ya juu kutoka China kuja Tanzania. Ramadhani Mbwaduke, ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya Data Sports. Uko poa?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Ndio. Yako mengi ambayo tumepata kuzungumza, lakini leo hii na wakati huu pia tunakwenda pia kuzungumza ama tunakwenda kuigusa kidogo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah. Okay.
Tumezungumza mengi kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wadau wamenisisitiza bwana, tunamtaka Ramadhani Mbwaduke atuambie timu yetu Simba imefanya vizuri kweli kweli, lakini Chama amekuwa akifanya vizuri kweli kweli katika mashindano kadha wa kadha kwenye ligi na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Yeah.
Yes, wanataka kufahamu pia mchango wa Chama katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba umekaaje?
No. Leo naona umegusa jiwe hilo.
Ndio.
Chama bwana, Clatous Chota Chama ana majina mengi ya utani, lakini yakiakisi uwezo wake mkubwa uwanjani.
Ndio. Ndio.
Wengine wanamuita Mwamba Lusaka, wengine wanamuita Triple C, mimi hupendelea kumuita Chujio.
Triple C. Ndio.
Na hili tulizungumza siku moja katika uchambuzi Azam pale tukiwa na Ahmed Hassan, tukasema bwana huyu jamani chujio. Chujio kwa sababu gani? Ni kwamba nimeanza bla bla kidogo eh?
Hapana.
Haya, chujio kama unavyojua kazi yake chujio ni kufiltrate, kuchuja uchafu, impurities.
Ndio.
Maana yake chujio likifanya kazi yake vizuri, kitu kisafi kitatoka kisafi.
Ndio.
Kitu kikija na uchafu uchafu kidogo, uchafu utabaki, kitatoka kisafi.
Uchafu unabaki.
Hapa sijui tumeelewana.
Yes. So dakta.
Kisafi kitatoka kisafi, lakini kilichokuwa na uchafu uchafu kidogo, impurities, uchafu uchafu utabaki uchafu, kinatoka kisafi.
Ndio. Ndio.
Sasa Chama hii kazi yeye ndio kubwa anaifanya, na wala sio story kwa kumwelezea Chama kuhusu hilo, kwa sababu amefanya hivyo tangu ujio wake nchini mwaka 2018 19.
Okay. Ndio.
Simba ile ilofika robo finali msimu ule ambapo ilikutana na TP Mazembe Dar es Salaam bila bila, Kongo akafungwa 4-1.
Ndio.
Si ndio? Lakini hata Simba mwaka 2020 21 akafika tena robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, Chama alikuwepo, akaenda kutolewa na Kaizer Chiefs kwa jumla ya mabao 4-3 baada ya kufungwa Afrika Kusini 4, Dar es Salaam wakashinda 3-0 kwa Mkapa, lakini wakatoka matokeo ya jumla 4-3.
Ndio.
Hata msimu uliopita walifika robo finali ya kombe la shirikisho, si ndio? Sasa huyu Chama huyu wana haki kumuulizia na kutaka vitu viwili vitatu, na ni wakorofi, vingine wanavijua kwa sababu wana Simba Chama wanajua.
Ndio.
Basi tu basi, ngoja tuwaridhishe hao watazamaji wako.
Ndio. Yes, yes.
Katika ligi kuu ya Tanzania bara mpaka sasa Simba inashika nafasi ya pili kwa pointi, imeachwa pointi 8 na mahasimu au watani zao wa jadi Yanga wanaongoza ligi wakiwa na pointi 68, kila timu ikiwa imecheza mechi 24, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kwenye pointi Simba ni inferior, ni dhaifu kwenye pointi, imezidiwa pointi 8.
Ndio.
Yaani hapa hamna lugha nyingine. Kwa sasa wana kazi ya kufanya ili kuondoa hii gap, hii tofauti kuelekea mwishoni mwa msimu.
Ndio.
Na ikumbukwe Simba bakiza mechi 6 ligi kumalizika, Yanga bakiza mechi 6. Lakini katika hizo 6 zilizobaki wana mechi na wakutanisha wenyewe, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mwezi wa 4 sijui tarehe 16 kitu kama hicho. Lakini kwenye mabao sasa, kwenye mabao Simba wana mabao ambayo ni record, wamefunga mabao 58 kwenye ligi kuu mpaka sasa.
Ndio.
Ndio timu yenye mabao mengi kuliko timu zote katika ligi kuu mpaka sasa. Kwa mechi 24 ina mabao 58.
Ndio.
Inayofuatia ni Yanga ambayo yenyewe ina mabao 45.
Okay.
Na kuonyesha mabao hayo ni mengi, msimu uliopita katika ligi kuu Simba baada ya kucheza mechi 30 ilifunga mabao 41.
Okay.
Sasa katika mechi 30 msimu uliopita ilifunga mabao 41. Msimu huu mechi 24 na mabao 58.
24 mabao 58, yes.
Tofauti hapa tayari ni mabao 17 dhidi ya Simba ya msimu uliopita, ingawa yenyewe ilicheza mechi 30 zote za ligi. Kwa hiyo unaweza ukaona Simba iko vizuri kiasi gani katika kufunga mabao.
Swadakta. Ndio.
Nimeanza hivyo mbali kusudi ili kueleza huo mchango wa Chama kwenye ligi kuu kabla sijaenda kimataifa.
Ndio.
Sasa katika mabao haya 58 Chama huyu chujio litaje tena, chujio amefunga mabao 3, sawa eh?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia ametoa pasi za mabao, tunasema assists.
Yes.
Wanajua watazamaji wako, ametoa assist 14.
14 jumlisha mabao yale yanakuwa ngapi? 17.
Yes.
Hiyo haitoshi. Chama huyu huyu, chujio huyu huyu katoa kuna kitu anaita pre-assists.
Assist, yes.
Pre-assists ambazo hizi nazihesabia ni zile pasi ambazo mpira unakuja kidogo mgumu mgumu, anaurahisisha, alafu anatoa pasi kwa mtu ili atoe assist.
Pasi baada ya Okay.
Lakini sio hiyo tu, kuna mengine anapiga inagonga nguzo, unarudi, alafu mtu anamalizia.
Ndio.
Lakini sio hilo tu, kuna zile zinaitwa dameran. Dameran au mikimbio ya uongo. Yaani unaweza ukaja mpira hivi akauendea hivi, alafu beki au wa timu pinzani anamfuata, alafu yeye mpira wala ugusi, anateza mazingira, mtu anamalizia, anapiga shuti linakuwa bao.
Kadesh kama anaenda hivi. Ana habari nao. Okay.
Mazingira haya haya niliyoyataja matatu haya, Chama katengeneza mabao 14 mengine. Kwa hiyo 14 hayo ya pre-assist na hizi movement nilizosema za Dameran na kupiga inagonga mwamba inarudi na kuwa bao, ukijumlisha na assist, ukijumlisha na mabao yale matatu, Chama amechangia mabao 31 katika mabao 58 ambayo Simba imefunga mpaka sasa.
Ndio. Matatu. Ndio.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa vizuri mbo.
Lakini sio tu kwamba katika mechi 24 hayo mabao 31 aliyochangia katika mabao 58, tukihitaja jumla jumla wakati mwingine kama tunamuonea. Kwa sababu gani? Hakucheza mechi zote 24 yeye.
Okay.
Mchango mabao 31 katika 58, lakini Chama kuna mechi tatu hakucheza kwa sababu ya kanuni za ligi.
Ndio.
Kuna makosa alifanya akasimamishwa mechi tatu.
Ndio.
Lakini kuna mechi hakucheza kwa sababu ya injuries, majeraha, kwa mujibu wa taarifa za uongozi wa Simba, kwa sababu baada ya mechi walioshinda 3-2 dhidi ya Mbeya Kwanza ambayo alitolewa katika dakika 32 kama sikosei na kocha Robertinho.
Ndio.
Mechi iliyofuata tena hiyo mechi alikuwa ametoa assist imefungwa bao alafu akatolewa. Mechi iliyofuata walienda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji kule uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Ndio.
Chama hakusafiri na timu, hakucheza. Ni kwa sababu ya taarifa zilitoka kwamba hakuwa na utimamu wa kiafya, hakuwa vizuri kiafya.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana mechi hizo haraka haraka hapo 4 hakucheza. Kwa hiyo katika mechi 24 yeye amecheza mechi 20 kama tukienda kwa usahihi. Lakini mchango wake ndio mabao 31. Sasa mabao 31 katika mabao 58, ukipiga hesabu hapo utaona mchango wa Chama kwa mabao ya kwenye ligi kuu mpaka sasa akiwa amecheza mechi 24 ni takriban 53%.
Yes.
Si umeshaona?
Okay. Yes.
Hiyo haitoshi. Kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka sasa Simba sipo kwenye kundi moja, kundi la C, wakiwa na Raja Casablanca, wakiwa na Horoya, lakini wakiwa na Vipers.
Ndio. Ndio. Na Vipers, yes.
Simba mpaka sasa tayari imeshafuzu kwa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
So doctor.
Simba mpaka sasa imefuzu wakati ikiwa bado ina mechi moja mkononi, inakwenda kucheza ugenini dhidi ya Raja.
Ndio. Ya Raja, sawa.
Simba mpaka sasa tayari imeshafunga mabao 9 katika hatua hii ya makundi, ambayo ni mabao idadi sawa na Simba ile ya 2020-21 ya kina Miquissone, ya kina Bwalya, ya kina Dilunga, si ndio?
Ndio.
Na Chama mwenyewe na Kagere na Mugalu na wengine wengi, na kina John Bocco, kina Kapombe, Manula, Shabalala, Pasquawa, si ndio?
Yes.
Muzamiru Yasini. Lakini Simba ile ilifunga mabao 9 katika mechi 6 za hatua ya makundi.
Ndio.
Simba hii tayari imeshafunga mabao 9 katika michezo mitano na bado ana mechi moja nyingine.
Katika michezo mitano. Yes.
Sasa katika haya mabao 9, Chama huyu chujio huyu, katika haya mabao 9 tayari ameshafunga mabao 4.
Manne, ndio.
Kama unakumbuka mechi dhidi ya Vipers kwa Mkapa, Simba ilishinda bao 1-0, bao alifunga Chama.
Ndio.
Mechi dhidi ya Horoya ambao walitoa kipigo kitakatifu, kipigo kizito ambacho ni rekodi katika michuano mwaka huu ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, kuliko mechi zote hakuna timu imepata ushindi mnono kama walopata Simba msimu huu, mabao 7.
Horoya, yes. Ndio, kwa msimu huu. Yes.
Katika mabao 7 yale Chama alipiga hat-trick, alipiga mabao 3. Hiyo haitoshi, Chama alitoa assist, bao lilifungwa na Kanuti.
Kanouté.
Katika mabao mawili aliyofunga Kanuti, mojawapo assist, pasi ya usaidizi wa bao alitoa Chama.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo alishiriki mabao 4 katika yale mabao 7.
Ndio.
Sasa mabao 4 ukiongeza na lile bao moja alofunga dhidi ya Vipers, utakuta Chama ameshiriki mabao 5 kati ya mabao 9 ambayo Simba wameshafunga mpaka sasa katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Mabao 5 katika 9, ukiweka katika asilimia utaweka 5 chini 9 mara 100. Hapo utapata asilimia 55.555 ambazo ni around asilimia 56.
Na sita, so doctor.
Huo ni mchango wa moja kwa moja wa Chama katika mabao Kwa Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Ndio maana mashabiki walitamani kupata maelezo yake. Lakini hiyo haitoshi.
Ndio.
Chama, unajua siku za nyuma alikuwa anasifika zaidi pindi na anafanya vizuri zaidi, ni mzuri zaidi pindi timu yake inapokuwa inakuwa ina mpira.
Ndio.
Unajua katika kucheza kuna kitu tunasema transitions, mabadiliko yale. Kuna timu kuwa na mpira maana yake inaenda kushambulia, lakini kuna timu wakati mwingine inakuwa haina mpira inalazimika kuzuia, lakini kuna wakati ambao timu inabadilika kutoka kushambulia kwenda kuzuia, ni phase ya tatu hiyo.
Ndio.
Lakini kuna wakati ambao timu inatoka kushambulia kwenda kuzuia, ni phase nne, yani nyakati nne tofauti wakati wa mechi.
Ndio.
Sasa Chama alikuwa anasifika zaidi katika nyakati ambapo timu ina mpira.
Okay.
Timu ikiwa haina mpira, Chama alikuwa hatajwi kuwa miongoni mwa wachezaji wazuri sana pindi ambapo anakuwa hawana mpira. Lakini hivi karibuni Chama ameongeza kitu katika eneo hili ambalo alikuwa anaonekana kama ana upungufu kidogo katika kucheza wakati ambapo timu haina mpira.
Yes.
Chama wa sasa timu haina mpira pia anakuwa mzuri. Na tena Mwalimu Robertinho na Guardiola Mnene, Juma Mgunda wamempa nafasi ya kuwa anakuwa na ile wanaita free role. Anacheza kote kote. Japokuwa anaonekana namba 10, lakini huwa anaenda kushoto, anaenda kulia, anarudi nyuma. Chama ameongeza kitu kingine, sio tu ku track back, sio tu kurudi nyuma kusaidia kuzuia, lakini sasa ameenda mbali zaidi.
Ndio.
Ananyang'anya mipira, anafanya interceptions. Hiki ni kitu cha ziada kilichomuongezea ubora katika msimu huu nakiona.
Ndio.
Kwa mfano, katika mechi iliyopita dhidi ya Horoya walioshinda 7-0, mchango wa Chama ukiondoa assist, ukiondoa mabao matatu aliofunga, ukiondoa nyingine Dameran aliifanya, ni kwamba bao alofunga mojawapo Baleke alikuwa Chama amekaa katika nafasi nzuri akiomba pass apigiwe afunge. Nadhani na Ntibazonkiza pia alisogea.
Ndio.
Baleke akatumia mwanya huo kumdanganya kipa na beki wake wakiamini nafasi nzuri ya kufanya kwake ni kutoa pasi kwa Chama aliyekuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kufunga. Baleke akadesh akafunga katika eneo ambalo kipa huwa hafungwi kwa sababu mpira unapita karibu kabisa na kwake. Na engo nafasi ilibaki finyu ya mpira kwenda wavuni.
Ndio.
Lakini alifungwa kipa kwa sababu tu alidanganyika kwa kujua atapiga kwa Chama. Hapo tu sijamhesabia, lakini unao ni mchango mwingine. Kwa sababu mkimbio wake ule ulimfanya Baleke afunge sehemu ambayo kipa pengine asingefungwa kama asingekuwa Chama na mwenzake Ntibazonkiza waliosogea upande ule mwingine.
Ndio.
Si ndio? Sasa katika mechi ile dhidi ya Horoya, hii sifa nyingine ninayohitaji hivi karibuni.
Ndio.
Nakumbuka hadi katika dakika 58 tukio mojawapo Chama alinyang'anya mpira kwa mwamba ambaye anacheza namba 2 katika timu ya Horoya. Wanamtegemea sana, mzuri sana, anaitwa Isaka Samake. Alimnyang'anya mpira katika dakika 58.
Ndio.
Yaani sio tu kwenda kumzuia zuia, kwenda kuziba uono wake wa kutoa pasi ili ipotee, hapana. Alimnyang'anya. Huo ni uthubutu wa hali ya juu kwa mchezaji wa nafasi yake ya kuwa namba 10.
Ndio.
Sio hilo tu. Katika dakika ya 84 akafanya tena kitu kama hiki. Safari alimnyang'anya, kuna mtu anaitwa Al-Hasane Suma. Alimnyang'anya mpira. Hii ni sifa nyingine ambayo ni uthibitisho kwamba Chama msimu huu amekuwa na mchango zaidi hasa katika michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu anafunga, anatoa assist, ananyang'anya mipira.
Ndio.
Lakini sio hilo, kuna kitu inaitwa weak rate, mikimbio ile, kukimbia wakati mnatafuta mpira. Anakimbia sana Chama. Sasa anapatikana katika maeneo yote ya uwanja. Hiki ni kitu cha ziada kwa mchezaji wa kaliba yake. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema hao waliotaka kupata maelezo kuhusu Chama, naona alistahili kupata maelezo haya, nadhani anawatosha.
Ndio.
Na wala haishangazi kusikia ameitwa katika timu ya taifa ya Zambia na kocha huyu wa zamani wa Chelsea na baadaye alipita Ghana, Avram Grant, ambaye kwa sasa ndio kocha mkuu wa timu ya taifa ya Zambia.
Yes.
Amemwita Chama kama alivyomuita mwenzake Mzambia mwenzake anachezea Yanga, Kennedy Musonda. Si kwa zawadi, si kwa kitu kingine, kwa sababu ya ubora wa hali ya juu ambao pia unathibitishwa na CAF hivi karibuni walimjumuisha katika kikosi bora cha wiki cha michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yes. Yeah. Yes.
Chama chujio. Nadhani anatosha, au
Sawa. Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
kama inatosha mimi wacha niwahi kama kawaida.
Asante sana.
Haya bwana.
Yes, cha kukukumbusha ni kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana mtaa wa Lumumba, Ukifika hapo bwana, tafuta jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1, umefika Huru Express Air Cargo. Tukutane tena wakati mwingine. Jina langu naitwa Nicholas John. Bye bye.